Watu ambao hawaelewi ukombozi wa maisha yako na familia yako haukombolewi na sadaka za uharibifu, haukombolewi na sadaka ya mbuzi, haukombolewi na sadaka ya fedha. Amen. Kuna kitu kimoja ambacho nimekuwa nikishindana nacho sana na kumuuliza Mungu kila wakati. Watu wengi wamepotoshwa, kanisa limeenda off kwa sababu wanafikiria ukombozi wa familia unaletwa na sadaka wanazotoa, kwa sababu wanafikiria ukombozi wa familia unaletwa na kafara zao wanazotoa kanisani. Hapana, mwambie mwenzako hapana.
Hapana.
Mwambie mwenzako hapana.
Hapana.
Unajua kitu kimoja, unapokuja hapa kila mmoja anakuja anakuta kitu kipya. Amen. Kila mmoja anakuta kitu kipya. Huku unaambiwa toa 10,000. Toa 10,000 ndio huo ugonjwa upone. Huku unaambiwa toa 25,000 ndio huo No, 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 no. Sadaka ambayo unatoa unatiki kwa ukombozi, lakini haikomboi familia yako, haikomboi mwili wako, haikomboi nafsi yako, haileti wokovu kwako. Sadaka haileti wokovu kwako. Yalimalizwa yote, alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Amen. Kutoa sadaka haimaanishi kwamba utapona ugonjwa wako. Hapana. Sadaka haiwezi kukusimamia katika uponyaji sasa hivi. Sadaka haiwezi kukusimamia katika wokovu sasa hivi. Sadaka haiwezi kukusimamia. Najua hamjanielewa. Na wakoroga kabisa. Mtanielewa. Haleluya. Kama unayo ipasue bahasha yako. Koja. Sadaka haiwezi kusimama kama ukombozi wa uponyaji wako. Hapana. Hapana. Hapana.
Amen.
Kuna yule aliyemaliza. Yeye alitolewa sadaka. Na baada ya yeye kutolewa sadaka tumepona. Na uponyaji wote tunaohitaji tunaupata kwa yeye. Pige Yesu makofi mazuri.
Amen.
Yeye hakumwambia mtu toa sadaka ndio upone. Hakumwambia mtu toa sadaka ndio ukombolewe. Hakumwambia mtu toa sadaka ndio ufunguliwe. Hakumwambia mtu toa sadaka ndio uokoke. Alimuombea na akapokea.
Amen.
Aliwakomboa kwa damu yake.
Amen.
Kwa Yesu Kristo tulipokea vyote.
Amen.
Kwa Yesu Kristo tulipona na tunapona hata sasa.
Amen.
Usiende kanisani ukatoa sadaka kwa ajili ya dhambi yako. Wama, toa sadaka kwa ajili ya dhambi. Maana wewe umefanya dhambi wewe, toa sadaka kwa ajili ya dhambi. Hapana. Uko off guard. Wewe na huyo mchungaji nyote mko off. Usiende kanisani ukaambiwa toa sadaka kwa ajili ya ukombozi wa familia yako. No. Uko off guard. Familia inakombolewa na damu ya Yesu.
Amen.
Familia inakombolewa na damu Mlishika bahasha hapa zikiwa tupu, si ni kweli?
ya Yesu.
Jumapili si mlishika bahasha? Na tukasema ni maombi ya ukombozi wa familia, si ni kweli? Huyu mama brother yake si amekuja kanisani, si ndio? Mama yuko wapi? Si wanyoshe mikono wale walio. Si wanyoshe mkono. Si mnyoshe mkono. Nyosha mkono mama. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Mlikuwa mmetoa fedha ndo akaja huyu? Hapana. Baada tu ya kuombea zile bahasha tupu, mkaenda huko, baadaye mkaja naye. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Na alipoombewa si alipokea uzima? Na sasa si ameokoka, si amekiri kwa ulimi wake. Sikiza, sadaka haiponyi. Anayeponya ni Yesu Kristo aliye ndani yetu. Anayeponya ni Yesu.
Nitakuonyesha sadaka inaingilia wapi. Haleluya.
Amen.
Kuna huyu mama ambaye mtoto wake alikuwa mgonjwa sana mpaka analia. Yuko wapi? Ulitoa sadaka ndo kaombewa? Mbona alipona? Na ukaambiwa Jumapili njoo naye hapa. Huo hakika huo wa kuwa mtu analia na umwambie Jumapili njoo naye hapa mtoto wako amepona ni mzima. Ulitoa sadaka? Piga Yesu makofi mazuri. Maandiko nasema mlipewa bure, toeni
bure.
Huduma ya Mungu ni free. Uponyaji wa Mungu ni free. Kutakaswa ni free. Si lazima dhambi. Sorry, fedha, dhabihu. Si lazima dhabihu. Unakombolewa, lakini wengine huwa wanakosa kuelewa. Hata hivi basi anauza ng'ombe yake kwa sababu akakombolewe. Anauza ng'ombe yake. Anauza ng'ombe yake, anaiuza kabisa. Anaiuza bei ya reja reja. 20,000 ng'ombe kwa sababu anataka akatoe dhabihu ili akombolewe. Akirudi hapo hajakombolewa, anaambiwa sasa wewe dhabihu yako wewe haitoshi. Nenda kaongeze. Kaongeze. Wangapi wanamjua Mzee Boniface hapa? Wangapi wanamjua Mzee Boniface? Alienda kwa kanisa yule, si mnakumbuka maombi yake tukimwombea kule? Alienda kwa kanisa yule, aliambiwa atoe mabati. Mchungaji anamwambia, haya sasa wewe toa mabati. Naona kwamba ukombozi wako uko kwenye mabati. Toa mabati. Maskini mzee wa watu akang'ang'ana akatoa mabati. Haya sasa hivi angalia, ng'ang'ana ng'ang'ana, toa microphone, maana ukombozi wako unaona umehamia kwa microphone. Haya akatoa. Haya akang'ang'ana, leta pesa fulani. Nakwambia alitoa mpaka kuna natsuka mimi. Akakaa nyumbani. Baada ya kusikia mtoto wake, mume wake amekombolewa, yeye akaja. Haleluya. Na baada ya kuja zilichukuliwa hatua za maombi. Kupitia damu ya Yesu Kristo alikombolewa, anamiliki mahoteli. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ukombozi ni bure. Na ukienda mahali ukiitishwa fedha unapotea wewe na huyo mchungaji. I promise you. Kuna mama ukiangalia kwa ushuhuda, zile video zetu za YouTube, zile za kwanza kwanza za ushuhuda. Kuna mama alikuja hapa, alikuwa hawezi kabisa, ameburutwa. Ugonjwa huo huo ulimpata mwenzake akaaga dunia. Hapo mpaka akasikia habari zake. Yeye naye ukampata. Kichwa kinagonga, kinauma, kisunzi, hawezi kula chochote, hawezi, yuko hivyo bu. Usiku wote anakaa tu, huyo anaenda, huyo anaenda kweli. Wakakata tamaa wote. Hospitali ameenda tayari, vimeshindikana. Alikuja hapa. Wakati tunaomba, alikuwa amefunikwa mashiti, amefunikwa kabisa, maana anahisi baridi. Aliinuka mwenyewe pale akaja mpaka hapa, tukamuombea akapokea uzima. Mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea, aliletwa bajaji, alitembea mwenyewe akaenda nyumbani mwenyewe, alipona immediately. Ukombozi wa Yesu Kristo si lazima fedha. Na kama lazima fedha, basi Yesu aliitisha sana, angeitisha sana. Si ni kweli? Yule kipofu alipoponya, sangemuitisha sadaka. Mwambia wewe, upofu wako leta 10,000. Wewe uwete wako leta 20,000. Kama alisimamisha kiwete free of charge, alisimamisha watu free, kwa nini sisi tuitishe sadaka hizo? Mwambie jirani haziko.
Haziko.
Muulize imeandikwa wapi?
Imeandikwa wapi?
Muulize imeandikwa wapi? Mtu wa sadaka na upone imeandikwa wapi? Tusidanganywe na tusidanganyike. Hapa kupona ni free, kubarikiwa ni free, kuendelea ni free. Haleluya. Mwambie jirani ni free, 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 free.
Ni free, free, free.
Mwambie jirani leo sadaka yako nenda nayo nyumbani.
free, Sadaka yako nenda nayo.
Haleluya. Kuna mama alikuwa mtoto wake ni mgonjwa. Eh? Huyo mama yuko hapa ndani. Alikuwa ni mjukuu wake. Yule mamake huyo mtoto yuko Dubai. Akamwambia, basi wewe nimetuma hizi pesa. Hizi pesa nataka uzipeleke madhabahuni mama, nataka uzipeleke madhabahuni hizi pesa zote, zipeleke madhabahuni hizi pesa zote.
Sio zilikuwa 3,000, sio 2,000, sio hata sielewi. Zilikuwa elfu ngapi? Wale walikuwa wakati huo zilikuwa elfu ngapi jameni? Amen. Sasa baadaye sijui vilifanyikaje fanyikaje, makiziturura. Makizitanya. Zilipokuja hapa nashangaa naletewa ndoto usiku, alafu nasikia sauti inaniambia hiyo sadaka ni kilema. Hiyo sadaka ni kilema. Hiyo sadaka ni kilema. Ah, vipi hivi? Hiyo sadaka ni kilema. Nikaja nikamwambia mama, hebu chukua hii sadaka yako, nilikuwa nimeweka hapa. Amen. Nikamwambia mchana alipofika nikamwambia mama, hii sadaka siwezi kukaa nayo. Hii ni kilema hii. Haleluya. Na ilikuwa ndani ni pesa ngapi? Ilikuwa ni 1000, si ndio? Na zilikuwa zimetumwa nyingi zaidi, si ndio? Na mimi sikuwa najua. Na wao wakaleta sadaka na nikaambiwa hii ndio sadaka. Na wakaleta. Huyo mama amesema mwenyewe moyoni mwake kwamba hizi pesa zote zisiende hospitali, ziende wapi? Badala ya kufika kanisani zikapunguzwa nusu. Siyajui. Wanaleta, mimi naomba, Mungu ananiambia sadaka ni kilema hiyo. Sadaka ni kilema. Sadaka ni kilema. Nami nikamwambia basi Mungu sitakaa nayo hii. Tampa mwenyewe. Mama nafikiri nikuja kumnyoshea yule. Haleluya. Nikamwambia mama, haya chukua, chukua mzigo wako. Chukua. Nimeambiwa hii sadaka ni kilema. Chukua. Amen. Lakini kama ingekuwa mchungaji mwingine angetaka hata kujua. Amen. Kwanza ulipewa hivi kwa life, haiko kwenye bahasha. Ulipewa hii kwa life ni 1K. Unajiangalia tayari vile huko hamkulupwi. Amen. Haya, haya, kimakosa huko aje aseme basi ile sadaka mtumishi tumeambiwa tuiregeshe. Haleluya. Lakini Mungu akaniongoza kwamba sadaka hii ni kilema. Nikamwambia mama, chukua sadaka hii, chukua, chukua. Ndio sasa wanakuja kuniambia, basi ni kweli zilikuwa zimetumwa nani nyingi, lakini sasa tukafanya fanya mambo hapo. Haya basi tutairegesha. Haleluya. Mwambie jirani, ukombozi si mpaka sadaka. It's through the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kama kwa damu ya Yesu tunaweza kumkemea shetani, tunaweza kukemea magonjwa, tunaweza kukemea umasikini, tunaweza kukemea mahangaiko, tunaweza kukemea, tunaweza kukemea. Haleluya! Piga Yesu makofi mazuri. Mwambie mwenzako ukombozi ni bure.
Ukombozi ni bure.
Mwambie tena ukombozi ni bure.
Ukombozi ni bure.
Hujamwambia vizuri, mwambie ukombozi ni bure. Mwambie kizungu sasa. Unaona sasa. The she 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 is the she she she. Haya, tufungue maandiko yetu. Tufungue maandiko yetu. Tufungue maandiko yetu. Tufungue maandiko, nasema na sisi katika maandiko. Soma Petro wa kwanza. Twende hapo haraka haraka na msomaji wangu awe vizuri. Petro wa kwanza, yes. Yes, asante, asante, asante Shemasi wa Mungu. Petro wa kwanza 1. Takwambia tunaanzia wapi? Petro wa kwanza 1. Mungu atubariki leo. Kuna ukombozi mwingi. Nasikia Roho wa Mungu ananishuhudia hapa kuna ukombozi mwingi. Kuna ukombozi mwingi. Haleluya. Hatutafundisha watu nje ya neno la Mungu. Watu watapewa ufahamu wa kiroho na ufahamu wa neno la Mungu. Msibrainwashiwe akili. Amen. Mtu asikukoroge akili. Mchungaji akwambia tu haya basi leta 500 ili tuendelee na utabiri. Mwambie wewe na hiyo 500 yako potea. Sikupi. Kwani utanifanya nini? Sikupi. Lakini tutajua ni kwa sababu gani tunatoa sadaka zetu. Tutajua ni kwa sababu gani. Enda mstari wa 18. Mstari wa 18.
Nanyi
Petro wa kwanza 1 mstari wa 18. Soma.
Nanyi mtafahamu kwamba
nanyi mtafahamu kwamba maiki yake haina sauti. Hebu tafadhali kama uko hapo jaribu kuangalia makini.
Nanyi mtafahamu kwamba
Nanyi mtafahamu kwamba
mlikombolewa si kwa vitu
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu,
viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa,
mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa
uliopokea kwa baba zenu,
mliopokea kwa baba zenu,
bali kwa damu ya thamani.
Piga Yesu makofi! Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sema nimethibitishiwa.
Nimethibitishiwa.
Sema nimethibitishiwa.
Nimethibitishiwa.
Hili ndo neno la uzima. Petro anasema, maana Petro alikuwa na Yesu, alikuwa papa kwa hapa na Yesu. Anasema nanyi fahamuni kwamba, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Nanyi fahamuni kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa vitu, si mbuzi anaharibika, si ni kweli eh? Si ungo anaharibika, si ni kweli? Si kwa vitu vilivyoharibika ama viharibikavyo, si kwa fedha, si ndio? Na nyinyi mnaambiwa mtoe fedha. Unaona sasa mambo haya? Si kwa, mwambie jirani, si kwa fedha, nafaa kupona bure. Piga Yesu makofi mazuri. Chini mama anazunguka, basi nimeambiwa ni 10,000 mimi ndo nipone hata hivi basi nimekuja hapa nikopeshe uponyaji. Nikopeshe uponyaji, nikipona nitakuja kulipa mchungaji. Nikopeshe uponyaji. Unaona hivi nahubiri, wachungaji wengi watanirusha mawe, lakini ndio ukweli. Ndio ukweli. Ama hata wewe waonaje? Kwani mimi si nimesoma Biblia hivi? Amen. Hallelujah. Wachungaji wengi tena nawaambia mnisikie hivi, wacheni kudanganya watu. Wacheni kudanganya watu. Watu ni wakombolewe bure, bila fedha, bure. Piga Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Hivi kama Yesu jamani angekuwa kwa wakati angetuitisha fedha kweli? Ha? Kwa hivyo mimi nife na ugonjwa wangu kwa sababu sina pesa. Ha? Nihangaike na familia yangu kwa sababu sina pesa. Wachungaji wengi na watumishi wengi watasema Bwana Bwana, lakini atasema sikuwajua ninyi. Sikuwajua kwa sababu mliokuwa mnayafanya siyajui, siyafahamu. Hata paka kuna sadaka ya dhambi aisee. Sadaka ya dhambi, umefanya dhambi utoe 10,000 ili utakaswe dhambi. Ah, no, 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 no. Ni umbaka. Haleluya. Sadaka ya dhambi. No, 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 no. Haitaendelea. Hapa ni free. Hapa ni free. Kupitia damu ya Yesu tunapona. Yaani malaika wanasubiri nimalize kuhubiri tu hivi. Ukombozi huo umedhihirika kwa familia, kwa maisha yako, kwa kazi yako, kila mahali kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! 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 Bendera ya Yesu itapepereka kwa maisha yako, itapeperuka kwa familia yako, wataokoka na watapona bure.
Amen.
Shetani ndio anaitisha damu. Shetani ndio anaitisha damu. Lakini Mungu wetu kwa damu ya Yesu. Free. Free. Haya, wacha turudie tena. Rudia.
Bali kwa damu ya thamani.
Rudia tena 18.
Nanyi mfahamu kwamba
Nanyi mfahamu kwamba
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
kwa fedha au kwa dhahabu,
kwa fedha au kwa dhahabu,
mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa,
mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa ule wa laana, magonjwa na mateso,
mliopokea kwa babu zenu.
Mliopokea kwa babu zenu. Maana kuna watu wanatembea katika laana za babu. Amen. Ndio maana ukombozi, familia inahitaji ukombozi kwa sababu kuna wengine wanatembea katika vifungo vya laana. Unanielewa? Babu yako alikuwa mlevi, wao walikuwa walevi, nawe uko kwenye hicho kifungo cha ulevi nawe. Mwingine babu yako alikuwa mwasherati, watu hawajui kulipa mahari, hawajui hata ni vomola vomola tu. Amen.
Sasa wewe nawe uko kwa huo mtindo nao. Huyu alioa bibi 10, huyu alioa bibi 20, wewe nawe unataka kuanza huo mtindo. Yani iko ndani ya damu. Kuna wengine laana inatembea ndani ya damu, inashika damu, ishike damu, ishike damu. Haleluya, Bwana asifiwe. Tunakombolewa bure. Unakombolewa leo bure kwa jina la Yesu Kristo. Leo bure unatoka kwa hiyo laana. Leo bure unatoka kwa hayo mahangaiko. Endelea.
Bali kwa damu ya thamani.
Bali kwa damu ya thamani.
Kama ya mwana kondoo.
Kama ya mwana kondoo.
Asiye na ila.
Asiye na hila.
Asiye na waa.
Asiye na mawaa.
Yani ya Kristo.
Yani ya Kristo. Piga Yesu makofi. Ha? Mnasikia nyinyi wachungaji? Uje ukiambia haya we toa 10,000 kwa ajili ya ukombozi wako hapa, kwa sababu umeona unapungukiwa na unga, tutakuja kuanika hapa. Bwana asifiwe. Jumapili nilisema mambo yote ni ukikosea inatajwa hapa, ukikosea inatajwa hapa. Haleluya, amen. Hakana kumiza sasa pesa za watu, inakuwa unanyanyasa watu. Mchungaji anafanikiwa, unamuona mchungaji anajenga, anatembea na gari, wewe unatembea mguu sababu huna ufahamu. Ha? Pesa zako zote za chama, umechukua chama, unalipa loan mpaka sasa. Yeye akachukua hizo pesa akajinunulia, akalipia watoto wake school fees, akalipia, yeye anajiendeleza, na wewe unatembea hata bila, huna ufahamu. Ulienda kitu gani juzi?
Nikamwambia, waenda wapi wewe? Naambia, naenda kanisani. Saa 6 hii? Nikamwambia, mbona na nyinyi mkaenda msikitini mwenda saa 6?
Wa?
Anasema, nyinyi mtajirisheni huyo pastor wenu anunue gari sasa hivi, nyinyi mtakuwa maskini tu.
Unasikia maneno haya? Wanasema kana kwamba ni kweli, si ni kweli? Hiyo iko, si ni kweli? Lakini hapa si hivyo. Mimi siko hivyo. Na kama ningekuwa hivyo ungeniona hapa na kuja na full suit kila wakati. Angalia nguo yangu ndio hii, imepasuka, angalia. Ndio hii, viatu vyangu ndio hivi. Hamna vionaje? Pesa zote nilizopata tulinunua hii. Si ni kweli? Kunaona miti hapo, unaona kuna miti pale, kuna mbao hapa zime. Tunajenga, tunaongeza kanisa. Sasa kama ni mtu mwingine mpaka sasa hivi ungeona ile nyumba yangu inagongwa bati. Huyu alituma shilingi 7,000. Huyu baba yake akatuma 3,000. Kuna mwingine akatupatia 10,000. Nikaenda mara moja nikachukua miti tukaenda tukararua. Kuna wamama wetu hapa wakatubariki na minazi mitano. Tukairarua mara moja, hiyo kazi ikafanyika. Kuna siku tena tulipiga bati, crusade zinaendelea. Haleluya. Crusade zina cost pesa, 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 pesa. Lakini sijiangalii mimi. Kuna siku Bwana ataniangalia mimi, si mimi nijiangalie, ni Yesu aniangalie mimi. Tusinyanyase washirika, wanakombolewa kwa damu ya Yesu. Through the blood of Jesus tunapata ukombozi. Unajua mimi ni tajiri mkubwa sana, na utajiri wangu hautakuja kwa sadaka mimi. No way. Utajiri wangu hautakuja kwa sadaka. Ile nyumba haikujengwa na sadaka hii. Ni watu waliosema, pastor, chukua 50,000 hii, 20,000 hii, 10,000 hii, ile nyumba ikajengwa. Haikujengwa na sadaka ile nyumba. Haijajengwa na sadaka. Na vitu vyote nitakavyokuwa navyo havitakuwa vya sadaka. Sadaka itasimama kwa kanisa na hekalu. Na mimi nitalishwa na Bwana. Na wewe utakombolewa bure. Bure, bure. Haleluya. Haleluya. Kuna watu watasema Bwana Bwana, lakini hawataingia mbinguni. Petero anawaruka hapa na kule, anasema si kwa fedha, si kwa vitu vya haribu, ni kwa damu ya Yesu Kristo. Through the blood of Jesus familia zinakombolewa. Tuone mtu mmoja aliyekombolewa, yeye na nyumba yake. Yeye na nyumba yake bure kwa kutaja jina la Yesu. Yeye na nyumba yake wote wakakombolewa wote. Takuonyesha kwa nini ni tutoe sacrifice. Not because of healing, no. Amen. Mzee, bado huna ufahamu. Utoe 10,000 kwa sababu ya Uponyaji wako? No. Utoe 10,000 kwa sababu ya uponyaji wako? No. Mzee, ambaye ni 5,000 hivi, ugonjwa wako ni 5,000 upone? No. Ananzala hii. Ananzala. Na anakutuma huyu. Ni mganga huyo. Si mchungaji. Si wale tunajua. Si wale tunajua. Najua mko hapa mliozitoa sana. Haleluya. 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 Kitabu cha Matendo ya Mitume. Let's go. Matendo ya Mitume 16. Let's go, let's go. Matendo ya Mitume. Tutakaa hapa sana. Hatukae hapa sana. Yaani nakwambia malaika wako ready hivi. Hebu maliza kuhubiri tuwaonyeshe. Ngoja niseme kitai. Matendo ya Mitume 16. Leo ni kukombolewa. 16, 16. Tuanzie 30. Verse 30.
Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Aya, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Soma 25, verse 25. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25. Soma.
Lakini panapo usiku wa manane.
Lakini panapo usiku wa manane. Hii ni historia ya Paulo na Sila walikuwa wamefungwa gerezani. Amen. Walikuwa wako gerezani wamefungwa. Paulo na Sila wako gerezani wamefungwa pale ndani. Sikiliza kilichofanyika pale.
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu.
ndio Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu
na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Hao jamaa wanafanya nini hao? Maana Paulo na Sila wako jela lakini wanaimba tu kama wako kanisani. Unaweza, waweza Mungu. Hawa vipi hawa? Endelea.
Ghafla palikuwa tetemeko kuu.
Ghafla Palikuwa tetemeko kuu La nchi.
la nchi. Hata misingi ya gereza ikatikisika.
Hata misingi ya gereza ikatikisika.
Na mara hiyo milango ikafunguka.
Na mara hiyo milango ikafunguka.
Vifungo vya wote vikalegezwa.
Vifungo vya wote ambao walikuwa wamefungwa akina Paulo na Sila vikalegezwa vyote, vikalegezwa.
Yule mlinzi wa gereza,
yule mlinzi wa gereza
akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka,
ndio
alifuta upanga,
alifuta upanga,
akataka kuijua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
kujidhuru, Unasikia? Yule mlinzi ambaye alikuwa anawalinda, unajua kama umepewa kazi umlinde mtu, ni umlinde uhakikishe hatoki hapo ndani. Na walikuwa wamepewa sheria, wakitoka tu unakufa, unajua. Sasa yeye kuona lile gereza limevunjika, watu mapindo mapindo yameondoka, akafanyaje? Akavuta upanga ili afanyeje? Ajimalize. Haleluya. Mwambie jirani usijimalize kwa sababu ya shida. Relax. Haleluya. Mwambie usijimalize kwa sababu ya shida. Kuna damu ya Yesu.
Amen.
Kuna pointi tunahitaji hapo. Amen. Endelea.
Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu
Ila Paulo akiwa pale pale gerezani akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru,
akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
kwa maana sisi sote tuko hapa, hatujakimbia. Usijidhuru, hatujakimbia, usizalage bule fuanda.
Akataka taa ziletwe,
Akataka taa ziletwe ndio hakikishe sauti za kina Paulo ama ni mchezo.
akarukia ndani
Akarukia ndani tayari kuangalia kama wafungwa wako kina Paulo.
akitetemeka kwa hofu,
Alikuwa anatetemeka kwa hofu.
akawaangukia Paulo na Sila.
Akawaangukia Paulo na Sila.
Kisha akawaleta nje akisema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini
Kisha akawaleta nje akisema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini?
nipate kuokoka?
Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mpaka askari wa gereza yani anashindwa na ule uwepo ambao Mungu uko ndani yako. Askari wa gereza akaogopa, akaanguka miguuni kwa kina Paulo. Yani pasa nifanye nini mimi ili nipate kuokoka? Nimeshuhudia na nimeona matendo makubwa ya Mungu. Paulo akamwambiaje?
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Ndio, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako yote. Nyumba yako inaenda kuokoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna mtu atakaye kuwa nje. Kama wewe umeokoka, lazima uokoke kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu tunawanunua. Kwa damu ya Yesu tunawanunua.
Amen.
Anasema mnunue kakako, mnunue babako, mnunue mamako, mnunue mtoto wako, wanunue kwa damu ya Yesu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Lazima waje kwa Yesu kupitia jina la nani? Utaokoka wewe. Haleluya. Dalili za nyumba iliyookoka ni nini? Wanaomba pamoja, si ni kweli? Basi na tuombe. Hizo ni dalili za nyumba iliyookoka. Ukiona hamji pamoja kwa kuomba, hiyo nyumba bado iko na shida. There's a problem there. Amen. Dalili za nyumba iliyookoka, mtu na nyumba yake yote waliokoka, kwanza kabisa utashikana mikono na katoto nako. Akishikana mikono pale, haya dadi, leo wewe ndo unaomba leo. We ni wewe mtoto, omba. Haya, anaomba. Baba katika jina la Yesu, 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 Baba katika jina la Yesu. Ha. Amen. Haya, mama mtu malizia, anaomba, anamaliza. Alafu baadaye baba mtu sasa anasoma neno. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 6:7 6:7 inasemaje? Hiyo ni dalili ya nyumba iliyookoka, maana wanasoma neno. Ukiona havifanyiki, wavute, wanunue kwa damu ya Yesu. Wanunue leo kwa damu ya Yesu. Haleluya. Nimekwambia malaika wamewekwa tayari kuikomboa familia yako. Haleluya. Kama vile mfereji unatoa maji unamwagia michicha na nini, familia yako hivyo ndivyo inavyoenda kumwagiwa na kwa damu ya Yesu Kristo wananunuliwa. Shetani wachana nao hawa, kuna mtu anawaombea. Shetani wachana nao hawa, kuna mtu anawaombea. Shetani achana nao hawa, kuna mtu anawaombea.
Yes.
Wasema shetani achana nao, kuna mtu anawaombea.
Yes.
Nasema kuna mtu yuko kanisani anawaombea.
Yes.
Shetani wachana nao. Haleluya.
Yes.
Piga Yesu shangwe na vigelegele. Wangapi wazee wao hawajaokoka? Haleluya. Pateni miujiza huu mwaka, mtakuwa nao hapa kanisani.
Amen.
Mtakuwa nao hapa kanisani.
Amen.
Watakuja hapa hapa hapa, utakaa hapo na uko hapo. Haleluya.
Amen.
Eh? Haya bwana, nipa sadaka ya kwangu labda. Fukura. Giza mkono mbozi. Nachukua. Ha. Ni 10,000 hizi. Katoa 5,000. Haleluya.
Amen.
Furaha kubwa, furaha. Piga Yesu makofi. Tunakombolewa sisi na nyumba yetu bure kwa damu ya Yesu. Endelea. Na vikawa si mchezo. Endelea.
Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo.
Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo.
Nyumbani mwake.
Ndiyo, nyumbani mwake, ha?
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku.
Akawakaribisha saa ile ile Yani huo siku tu akia wafungwa we, hebu hindeni mkanifoyere, maana niziko kaona hapana. Hindeni, hindeni, hindeni mkanifoyere. Haleluya! Wafungwa wanaibiwa kutoka gerezani jameni. Amen. Hamuoni ni muujiza huu? Harudi ukae mama. Bwana asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa kwa crusade pale kwa Kazengo pale. Wangapi waliona nikiibiwa? Wangapi waliona nikiibiwa? Nikuje nikachukuliwa nikanyakwa kabisa. Nikatolewa. Mpaka mwenye najivuta, navutwa, nikavutwa, nikavutwa mpaka nikaingizwa kwa nyumba ya mtu. Wangapi? Wangapi wanajua? Pigia Yesu makofi mazuri. Hawa waliokuwa hapa wa crusade ndio walishangaa. Yaani tumeombea watu wamepona, wamebarikiwa, wanatoa ushuhuda. Ah, jamaa kaona hapana bana. Hapana. Kuna kaka yetu hajatembea, ana muda wa miaka, na ni kijana mdogo tu alikuwa anacheza boli. Na hivyo hivyo akapatwa shida ya mguu. Alikuwa na kishi pale kwa Kazengo. Walikuja kuniiba. Wakanitoa pale. Hatujafunga ibada bado tulikuwa tunaombea watu. Nikachukuliwa nikavutwa mkono. Furu furu mpaka kwa nyumba, nafanya kuona napitishwa kwa wazee wanakunywa pombe. Nikapitishwa hapo katikati, tukaingia hapo ndani ya nyumba. Nikamuona kijana anateseka, mguu uko juu. Shida nini? Eti nilikuwa nacheza ball. After kutoka hapo kucheza ball ndio mguu ndio hivyo tena. Ndio kakataa mpaka sasa hivi. Ndio utasimama tena. Wangapi wanakumbuka huo shuhuda ukitolewa hapa? Maana huyo mama alikuja hapa. Wangapi wanakumbuka ushuhuda ukitolewa? Piga Yesu makofi mazuri. Mtu ambaye kwa miaka hakuwa anatembea akatembea. Mwambie mwenzako ulinunuliwa kwa damu ya Yesu, si kwa fedha. Mwambie jirani, ulinunuliwa kwa damu ya Yesu, si kwa fedha. Unasikia mama? Ulinunuliwa kwa nini? Kwa damu ya Yesu, si kwa fedha. Si kwa fedha. Not because of money. Tulikombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane. Tulikombolewa kwa pesa zetu, tusalimiane.
Amen.
Viazi, angalia. Eh? Unaona sasa ni viazi. Tulikombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane.
Amen, hallelujah.
Tulikombolewa kwa fedha zetu, tusalimiane. Unasikia? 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 Mbona watu wote hawajaelewa bado? Kwa nini hamjaelewa? Hebu turudie tena kama kuna mazube na mnaita haya tude. Haya. Na wajua wakirudia sasa watakuwa ni mazube kweli. Amen. Wakirudia hapa, amen. Mwambie jirani wewe ulikombolewa kwa damu. Tulikombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane.
Amen, hallelujah.
Tulikombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane.
Amen, hallelujah.
Tulikombolewa kwa mbuzi zetu, tusalimiane. Oh, haleluya. Kumbe watu kulielewa neno ni ngumu kweli. Amen. Si mchezo. Umekaa lakini sasa unasikia kona. Ni shetani anakuambia we tulia we, lazima utoe 10,000 ndio upone. Haleluya. Endelea kusoma.
Akaosha mapigo yao.
Aha.
Kisha akawabatiza.
Kisha akawabatiza.
Yeye na watu wake wote wakati huo huo.
Piga Yesu makofi. Uponyaji wako unakuja for free. Uponaji wako unakuja for free. Si kwa fedha, si kwa mali ulizonazo, ni kwa uwezo wa Mungu. Haleluya. Ni kwa nguvu za Mungu. Amen. Tuende kitabu cha Yoshua. Yoshua 24. 24 verse 15. Ukiwa wewe ulinunuliwa kwa damu ya Yesu, ng'ang'ana uhakikishe familia yako iko kwa Yesu. Si ni sawa eh?
Amen.
Ng'ang'ana uhakikishe. Hivi basi anza kung'ang'ana, maana watoto wako wataanza kusafishika.
Wewe familia yako itaanza kusafishika. Ng'ang'ana waje. Wewe unakuja kumfinyia mashavu hapa. Ya, tulia, nyamaza. Unasikia mtu kuhubiri. Uwe nao hapa. Si unaona wengine wananiigiza hapa nikihubiri. Wengine wanashika microphone hapa, watoto wengine wanazunguka hivi. Wakienda na mimi wanaenda na mimi hivi. Haya, tukirudi hivi na wanarudi. Haleluya. Piga Yesu makofi. Ehe, soma maandiko.
Nanyi kama mkiona ni vibaya,
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo
kumtumikia Bwana, chagueni hivi, mtakayemtumikia.
Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Huyu ni Yoshua. Yaani kuna watu ambao walikuwa katika safari, wametolewa kule Misri, lakini vile wanavyoenda ni kana kwamba hawataki kuokoka wao na nyumba yao. Yoshua akawaambia, chagueni leo. Kama mkiona ni vibaya kumwabudu huyu Mungu, chagueni leo. Malani kwa kwenda. Ndio maana Emmanuel akasema ndamwinga. Kala kanda uko ndamuja kwa mameko. Haleluya. Simama kama kinara na kama kuhani wa familia. Simama kama kichwa. We, mimi na nyumba yangu na Bwana. Wahiko we. Haleluya. Kanisani, kanisani, kanisani. Amen. Endelea kusoma.
Kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia, ng'ombe ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori, ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu,
Ndio. Ng'ombe ya mto, ndio, ndio, lakini mimi na nyumba yangu Pigia Yesu makofi mazuri.
tutamtumikia Bwana.
Wewe na nyumba yako mtumikie Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hivyo kuanzia dakika hii mtaanza kumtumikia Bwana kwa jina la Yesu. Katika hiyo nyumba kutakuwa na maombi, katika hiyo nyumba kutakuwa na kusoma neno, katika hiyo nyumba nyote mtaenda, hakuna atakayeachwa. Nyote siku ya Yesu kuja, nyote mtaenda, nyote mtaenda, hakuna atakayeachwa. Mzee ataenda, baba ataenda, mtoto ataenda, maana nyote mumeokoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutoi sadaka ndio wazee wetu waache pombe. Si. Eh? Eh? Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane.
Amen. Hallelujah.
Tumekombolewa kwa ng'ombe wetu, tusalimiane. Mama amemaliza mabata yake, amemaliza kuku wake, kupeleka huku na huku. Kwa mganga kuku, kanisani kuku. Wacha niwaonyeshe kwa nini tunatoa sadaka, sacrifice. Why? Kwa nini tunatoa sacrifice? Tunamalizia hapo, si ndio? Amen. Patieni microphone huyu. Kuna microphone yake mbovu hapo. Sijui iko wapi ile microphone ile. Angalia hapo kwa meza hapo hapo. Angalia hapo. Ha? Mpatieni, mpatieni, mpatieni microphone yake tuhubiri bana. Mpatieni. Harakisha, harakisha wewe, harakisha. Harakisha. Mpatieni evangelist hapa. Leta, leta, leta mbio, mbio, mbio. Ndio. Safi sana. Hallelujah. Unaona fikara. Ah, mbona haifiki hiyo microphone? Chukua hapo wewe. Ah, leta hapa, leta hapa, leta hapa, leta hapa. Shika microphone yako, kazi iendelee. Haya. Unaona sasa watoto wako watakaswa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Haya. Sasa tunaona ni kwa nini na ni kwa sababu gani tunatoa sacrifice. Sacrifice ni tendo la imani. Sacrifice ni tendo la imani na pia ni jaribio kuonyesha kwamba uko thabiti katika imani na unampenda Mungu wako, lakini si kwa ajili ya ukombozi. Amen. Amen. Sacrifice ni tendo la imani.
Kuonyesha kwamba umwaminifu kwa Bwana. Kuonyesha kwamba umwaminifu. That's why akasema tutoe sadaka za fungu la 10. Nijaribuni kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia milango na madirisha ya mbinguni. Sacrifice na agizo la Bwana. Na agizo lile la Bwana lina tap blessing. Amen. Lina tap blessing. Kwa hivyo kafara hii ambayo tunatoa, yani sadaka, sacrifice kwa Kiswahili nini? Ni kafara. Sacrifice. Sawa eh? Sadaka hii ambayo tunatoa ya sacrifice inasimama kuonyesha kwamba sisi we are faithful. We are, sisi ni waaminifu. Na tunatoa hivi kwa agizo la Bwana. Mimi ni mchungaji. Wakati nilisema hivyo hapa, vile Bwana alinituma, nilifika pale nyumbani masaa ya usiku, nikaona kwamba kila mmoja kwenye ile bahasha yake ni kama haweki fedha, ni kama anaweka ID. Ni kama ID, kitambulisho. Ni kama kitambulisho. Kila mmoja kama ni kama anaweka ID. Mpaka mimi nikashangaa, hizi ni ID. Hizi ni ID. Kila mmoja ana ID, ameweka ID hapo ndani. Ameweka ID. Amen. Hallelujah. Piga Yesu makofi. Hakuna mtu yeyote ambaye aliambiwa atoe sadaka ndio apone. Sadaka ni kuonyesha kwamba you are faithful to your God. Na ndio maana mnajaribiwa. Maana unaangalia ndio hiyo tu, ndio hiyo tu, na umeambiwa upeleke sacrifice. Na ndio hiyo tu. Huyu akaambiwaje? Hebu isipunguze. Ni sauti ya nani huyu? Muovu. Isipunguze, hebu kata. Mungu amemuonyesha hii ndo sadaka unapaswa kutoa. Lakini shetani anamwambia ipunguze. Unanielewa sasa? Haleluya. Wakati kanisa mumeambiwa tunatoa sacrifice zetu, unaenda kuzungumza na Mungu wako na uwe mnachukua bahasha kwa wingi. Ukishachukua bahasha, unaenda unazungumza na Mungu wako na unamwambia Mungu, si ulijua hiki ndo kitapatikana? Si ulijua hiki ndo kiko nyumbani mwangu na hiki ndo naenda kukitoa? Naomba kupitia hiki ukanibariki na ukanifungulie mlango. Mungu akiona kwamba wewe ni mwaminifu, kuna vitu ambavyo hujaomba vinakuja juu yako. Nafikiri mmenielewa eh? Sasa hamjanielewa zaidi, si ni kweli? Mpaka tuingie kwenye neno la Mungu, si ni kweli? Tuende kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 22 verse 1.
Ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo hayo,
Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Piga Yesu makofi. Sadaka zote au sacrifice zote Mungu alikuwa ananena, nifanyieni hivi. Alikuwa anaangalia mioyo yao. Je, moyo wa huyu mtu unanipenda? Yale mambo ambayo unataka mimi nikufanyie, je, unanipenda? Umepewa bahasha na ujumbe umetoka, is time for sacrifice. Mungu anajua huyu mtu anaweza kupata kiwango cha pesa fulani, lakini Mungu ataangalia upendo wako na ataangalia uaminifu wako. Mama, wewe unajua kwa mwezi mmoja unatumia karibu ya shilingi 15,000. Wewe utasema hapana, hivyo nikutalire. Unajua unatumia hata na zaidi ya hizo. Ha? Wewe unajua ngoja 100 per day, 100 kwa mwezi ni pesa ngapi? 3,000, si ni kweli? Kwa mwezi ni 3,000. Hiyo ni ya credit tayari. Utanunua bundle na utapiga simu. Unga, mboga kila siku, mahitaji madogo madogo, sabuni kila siku.
Unatumia zaidi ya shilingi 15,000. Nani anayekubariki na hizo? Mungu aliye hai ataangalia uaminifu wako. Ndio maana katika kitabu cha Isaya tulipoambiwa mara ya kwanza tutoe sadaka ya sacrifice, wengine hawakumheshimu Mungu kwa sadaka zao. Mungu akasema hamjaniheshimu kwa sadaka zangu. Sadaka haileti ukombozi katika familia. Sadaka ni kuonyesha uaminifu wako wewe na Mungu wako. Na huo ndio kweli, wachungaji mnielewe. Amen. Maevangelist, wahubiri wakubwa, nieleweni. Kuna mwingine anasema nielewani mba. Nielewani mba. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu akamtoa nani? Mwanawe wa pekee. This was very big challenge. Sadaka ya sacrifice inakuja kutambulisha uaminifu wako na Mungu wako, wala haileti ukombozi katika afya yako. Hapana. Mungu, nimekuwa mwaminifu, nimekuja na sacrifice yangu. Akikuona mwaminifu, basi jitoleeni mimi dhabihu zenu. Haleluya. Wakati wa mwanzo ilikuwa ni desturi, ilikuwa ni kila mwaka watu wanatoa dhabihu zao kila mwaka. Kaini na nani wakaambiwa, haya mtoleeni Bwana sasa. Abeli yeye akakusanya, Abeli akakusanya vitu vyake, akakusanya, akakusanya, akachukua vile vilivyonona vyote, akachukua wale wote walionona wote, akawachukua, akawachukua wote, akawaweka ili afanye nini? Sadaka ya sacrifice ni kuonyesha you are faithful to your God. Amen. Si mnafundishika lakini. Kaini alifanyaje? Alichukua yale mafurukuta mafurukuta yale. Yameingiwa ingiwa haya, yameingiwa ingiwa haya. Akajiekea hivyo vingine ambavyo vilikuwa vimenona nona, yale mahindi yale mazuri mazuri akachukua. Yeye akachukua vile viguguta vile na yale vile vingine vingine ambavyo hata havieleweki, akachukua eti akaenda akateketeza. Moshi wa Kaini ukaenda hivi, moshi wa Habili ukaenda direct. Na Mungu akanena akasema, nimependezwa na sadaka yako Habili. Lakini Kaini hakusikia sauti, akaingiwa na wivu. Tunapoambiwa kanisani kuna wakati wa kutoa sadaka za sacrifice, watu huwa wanachaguliwa, watu huwa wananena na Mungu. Mlinena na Mungu, hamkunena naye? Alinena nanyi, hakunena nanyi wakati ule? Mungu anasema kabisa, anasema wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi. Be faithful to God. Wewe uliambiwa utoe kiwango fulani cha pesa, unakuja unatoa, hakuna. Hakuna siku mwanadamu atakwambia toa kiwango. Hapana, ni sehemu ya jaribio. Mchungaji yeyote hafai kukwambia toa kiwango fulani cha sadaka. Ni Mungu akwambie toa kiwango fulani cha sadaka. Haleluya. Bwana, unasikia mama? Ha, weka 500 hapa ndio yaendelee haya. Si uganga. Amen. Bahasha ndio hii. Unaomba haya, shika. Toa sacrifice. Umeachiliwa uenda nayo nyumbani. Sasa ni wewe na moyo wake, nitatoa nini? Nitatoa nini? Maana lazima utajua nitatoa nini? Nitatoa nini? Umepewa hiyo bahasha, huna kitu na hicho akoko huna kitu na unatakiwa uweke sacrifice yako. Hapo ndo pale kwa kuwa unakaa chini ni kama unachanganyikiwa, ni kama haviwi, ni kama hapo ndio kunakuwa na mawasiliano yako wewe na Mungu aliye hai. Hapo ndipo utakapojipatia ndani ya mawazo na yale Mungu atakwambia. Atakwambia toa 1000, toa 2000, toa 3000, toa 10,000, toa 20,000 au toa 500, toa hicho hicho.
Kuonyesha Mungu wako you are faithful. Lakini wengine bahasha zao walijiwekea. They don't know about that. Walijiwekea tu. Ah, ya nini? Ah, mbona hatushangilii tena kama mwanzo? Mbona hakuna kushangilia tena? Why people? Why? Nelewani ba. Why? Hallelujah. Eh? Hallelujah. Piga Yesu makofi. Huwa napendezwa sana. Amen. Napoona kwamba ninahubiri neno ni ukweli, nahubiri na huo ukweli ndio ukweli, na huo ndio ukweli, na ndio ukweli. Hakuna ukweli mwingine, ni huo. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani, muone kama sitawamwagieni baraka hata mkose mahali pa. Unaingiza aje mabahashani? Unawekaje? Unafanyaje kuonyesha Mungu wako wewe ni mwaminifu? Bwana, kuwa mwaminifu kwangu Jehova, kuwa mwaminifu kwangu Jehova, oh Jehova, Jehova, kuwa mwaminifu kwa ndoa yangu Jehova, kuwa mwaminifu. Wewe umwaminifu wewe. Umwaminifu wewe. Tunaanza na wewe. Wewe ni mwaminifu. Kuna ushuhuda nilimwambia Pastor Samuel. Nikamwambia Pastor Samuel, iko hivi. Siku ya New Year. Hata mimi niliwaambia nyinyi. Nilikuwa nimebaki na pesa shilingi 2000 ndani ya mfuko. Hizi zilikuwa shilingi 3000. Mungu akaniambia kabla uvuke mwaka hivi tayari. Niliomba hapa kumaliza maombi ndio nikasikia sauti inaniambia kabla uvuke mwaka chukua shilingi 1500 mtumie bishop. Chukua shilingi 1500 mtumie bishop sasa hivi hapa, sasa hivi. Sinajua mfukoni mwangu niko na elfu ngapi? Hata ikawa haina wasiwasi, haina haja. Baada ya kumaliza yale maombi tukapigiwa simu tayari na mtu alikuwa ananidai 1000. Oya, hebu nitumie ile pesa yangu bwana tafadhali. Na usipotuma naja hapa. Kweli kabisa hali yangu ni ngumu sana. Nikajua wacha nipunguze huku ili ni balance. 1000 kwa bishop, 1000 huku, nibaki na ngapi? Nikasikia sauti ikiniambia usipunguze, kuwa mwaminifu kwa sadaka yangu. Kumbe bishop alikuwa ametoka injili, na vile alivyotoka injili, yani nakwambia hali ni ngumu, hali ni tete kiupande wake kidogo. Haleluya. Sasa ilikuwa inatakikana mimi nichukue hatua hiyo. Mungu akanena na mimi. Haleluya. Haleluya. Kumbe bishop kule alikuwa ameomba, Bwana nibariki na fedha, Bwana nibariki na fedha. Na Mungu akamwambia nitakubariki na kiwango cha shilingi 1500. Sasa hivi nitakubariki. Ngoja nifanye. Akanena na mimi Mungu. Baada ya kunena na mimi, roho ikaniambia toa hiyo pesa na moyo mweupe kabisa, toa. Na nikaenda mara moja nikaweka kwa M-Pesa, ile nyingine nikamtumia ile 1000 yake, hii nyingine nikatuma. Haleluya. Na nikamwambia Mungu vile nitakavyokuwa ni wewe tu. Nikabaki na shilingi 500. Kesho ni New Year. Nyama na mchele nyumbani zahitajika. Na shilingi ngapi? Hiyo siku ilalia kabisa hiyo ya kuwa eti sijui honi, maana nilikuwa najua hizi pesa ni za kesho kushughulikia mambo hayo, lakini Mungu ameniambia nifanyeje? Nimebaki na 500. Haleluya. Bwana asifiwe. Mnajua kilichofanyika? Ile pesa ile ile niliyoitoa, kuna mtu alikuja akasema, Pastor, nimeleta sadaka yangu niombee. Kuangalia ndani ni shilingi 3000. Piga Yesu makofi mazuri. Baadaye usiku huo huo chifu akaja na 4000. Ilikuwa 4000 ama 3000? 3000 hapa madhabahuni. Mara moja cash cash, mwaka wa baraka. Haleluya. Mungu anafanya miujiza. Na mimi nikawaambia hivyo ndivyo vitu ambavyo nilifanya. Sacrifice ni kuonyesha you are faithful to your God. Umeweka nini bahashani mwako? Hata hujaweka kabisa. Ha?
Hakuna kwenda chooni hapa kuziingiza pesa. Baki hivyo hivyo. Wana wengine watasinga kule nyuma, wacha tukaongeze bwana, nimejua Jehova, nimejua. Haleluya. Wengine wakaona ni mzaha kabisa, hata kutoa hawakutoa kabisa. Haya, tuendelee kusoma. Inasemaje? Mwanzo.
Ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo hayo,
Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Akamwambia, E Ibrahimu.
Akamwambia, E Ibrahimu.
Naye akasema, mimi hapa.
Naye akasema, Mimi hapa.
Akasema, Umchukue mwanao,
Ndiyo. Umchukue mwanao,
mwana wako wa pekee,
mwana wako wa pekee,
umpendaye.
Umpendaye. Yaani Mungu anajua kabisa huyu basi namjaribu. Mchukue mwanao wa pekee umpendaye. Unaonanga hivyo. Nikakupakishwa ng'ombe, haya anza kudunga mwenga mwenga. Haleluya. Mara nisikira porenga kotoma wena maneno. Mchukue mwanao wa pekee umpendaye. Ndio. Soma.
Isaka.
Isaka.
Ukaende zako mpaka nchi ya Moria.
Uende zako mpaka nchi ya Moria.
Ukamtoe sadaka ya kuteketezwa.
Ukamtoe sadaka ya kuteketezwa, umuoche mwana washe. Nione kabisa anachomeka hivi. Aha.
Huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Mimi naamini kabisa kama ni wewe ungesikia hii sauti ungekemea sana. Shindwe, toweka shetani na kuvunja. Na kuvunja, unaambiaje we? Toweka. Haleluya. Haleluya. Kwanza we vinaanza nai kwanza. Ni ya tu. Matabakalo na kumina. Ungemboza na utsungula ba bekumiosi mazobaki ongana kangwengana. Kwanza kakasikira sana kapuzi. Ah, my God. Oh.
Ibrahimu akaondoka alfajiri.
Ibrahimu akaondoka alfajiri.
Akatandika punda wake.
Akatandika punda wake.
Akachukua vijana wawili pamoja naye.
Akachukua vijana wawili pamoja naye.
Na Isaka mwanawe.
Na Isaka mwanawe.
Akachanja kuni kwa ajili ya hizo sadaka za kuteketezwa.
Matayarisho kwa ajili ya sadaka. Sacrifice. Tupe habari.
Akaondoka akienda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Akaondoka mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake.
Akapaona mahali palikuwa mbali.
Akapaona mahali palipokuwa mbali sana.
Ibrahimu akawaambia vijana.
Ibrahimu akawaambia vijana.
Vijana wake.
Vijana wake.
Kaeni ninyi hapa pamoja na punda.
Ondokeni hapa nyinyi, mmenisaidia tayari, kaeni hapa. Wacha mimi nikashughulikie huyu.
Nami na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Ndio.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hizo sadaka.
Ibrahimu akatoa kuni za ile sadaka.
Akamtwika Isaka mwanawe.
Akamtwika Isaka mwanawe. Huyo ndio nende kuchinja. Chukua, beba. Twende.
Akatoa mtoto na kisu mkononi.
Akachukua mtoto na kisu mkononi mwake bila kujali, bila hofu. Unafaa kama unaenda kumtolea Mungu sacrifice, unaondoa shaka. Maana ni Mungu amekwambia. So kama amekwambia ni 5,000, ondoa shaka. Ondoa shaka. Hapana sema sina unga. Hapana sema sina mboga. Ondoa shaka. Hilo shaka liondoe kabisa. Haleluya. Nitakwambia ni kwa sababu gani lazima ifanyike hivyo. Endelea. Wanadamu wengi wanafikiria wanapotoa wanapungukiwa. Haya, hiyo 1,000 ukitoa 100 ni 1,000 tena. Hapo ndo wanapiga mahesabu sasa. Si 1,000 tena hiyo. Maana imetolewa 100 ni 900. Oh, hapana, havitakuwa. Haleluya. Havitakuwa. Amen. Endelea.
Wakaenda wote wawili pamoja.
Wakaenda wote wawili pamoja.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake,
Isaka akamwambia Ibrahimu baba yake, akinena, Babangu.
akinena, babangu. Naye akisema, mimi hapa.
Mimi hapa.
Mwanangu.
Mwanangu.
Akasema, tazama, moto upo, na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Ndiyo. Tazama, moto upo, na kuni ziko, Yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketeza? Ahiko wa kutsinza hano. Tuona alimjibuje hekima.
Ibrahimu akasema,
Ibrahimu akasema,
Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka.
Endelea.
Mwanangu.
Mwanangu.
Basi wakaendelea wote wawili pamoja.
Wakaendelea na safari tu.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Ndio.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko.
Akaziweka tayari kuni.
Akaziweka tayari kuni.
Kisha akamfunga Isaka mwanawe.
Eh? Huyo Moses huyo. Fungweto magulu mikono. Akamfunga bila kujali. Endelea.
Akamfunga Isaka mwanawe.
Ndio.
Akamweka juu ya madhabahu.
Akamweka juu ya madhabahu.
Juu ya zile kuni.
Juu ya zile kuni.
Ibrahimu akaonya mkono wake.
Ibrahimu akaunyosha mkono wake.
Akanyosha mkono wake. Akiitwaa kisu ili kumchinja mwanawe.
Alikuwa tayari. Available. God, ndo mimi hapa. Haleluya. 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 Muulize jirani, je, wewe ni mwaminifu? Je, wewe ni mwaminifu?
Je, wewe ni mwaminifu?
Bwana nibariki, Bwana nibariki, mwaminifu wewe. Kaa hivyo ulivyo. Ha? Nibariki Bwana kwa mji wangu. Bariki Bwana kwa mji wangu. Oh, haleluya. Umwaminifu wewe. Anapokuambia nifanyie hivi unafanya? Ama unapiga machenga? Wewe unafanya? Unaona sasa? Kwani wengine wanaguswa hapa. Haleluya. Hata bakala nagiza sadaka. Halo lavin. Na shetani kweli alikuja kule akakwambia wewe usiweke kitu, usiweke kitu kabisa. Angalia hivi umeaibika. Haleluya. Amen. Endelea kusoma.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni.
Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni.
Akisema, Ibrahimu,
Akisema, Ibrahimu, Ibrahimu.
Naye akasema, mimi hapa.
Naye akasema, Mimi hapa. Aha.
Akasema, Usimnyoshee kijana mkono wako.
Ndio. Usimnyoshee kijana mkono wako.
Wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mwambie mwenzako sacrifice ni kujaribiwa. Kama moyo wako mwaminifu kwa Bwana au la. Haleluya. We usimtoe mwanao, kwa kuwa sasa nimejua wewe unamcha Mungu. Haleluya. Ile sadaka yako sasa vile ambavyo unaileta hapo madhabahuni umeishikilia, basi Mungu anaona kabisa, huyu mwanangu kweli ananipenda mimi. Kweli ananijali mimi. Haleluya. Kweli huyu mwanangu ananipenda. Haleluya. Hebu tafakari kidogo. Ni vipi ulivyofanya kwenye bahasha yako? How are you? How are you, ba?
Fine, fine.
Thank you. How are you?
I'm fine.
What you they doing there at the nani? Endelea.
Wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Endelea.
Iwepo hukunizuilia mwanao.
Iwapo hukunizuilia mwanao, hujanizuilia ile sadaka yako niliyokuambia. Haleluya. Hujaizuia. Amen. Haujauliza uliza maswali. Haleluya. Umefanya kama vile vile. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Mwanao wa pekee.
Ndiyo.
Ibrahimu akainua macho yake, akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Ibrahimu akainua macho yake, akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Basi Ibrahimu akaenda
Ibrahimu akaenda
akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa
akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
badala ya mwanawe.
Endelea.
Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire,
Yehova Yire. Yehova Yire, akapaita pale mahali Yehova Yire kwa sababu ni mahali kwa muujiza. Endelea.
kama watu wasemavyo hata leo.
Ndiyo. Hata leo. Alafu baada ya kuwa umeshajaribiwa kupitia ile sadaka yako, nini Mungu anakizungumza sasa? Hapa ndo nataka unielewe. Hakika kweli kuna mbarikiwa atainuka kwako nyumbani. Sikiliza sasa neno la Bwana kwa makini. Sikiliza vizuri. Wewe uliyetoa sacrifice, wewe ambaye uliona ni upuzi, usisikilize, si yako hii. Amen. Ni yule ambaye alitoa. Haya, soma.
Kama watu wasemavyo hata leo,
Kama watu wasemavyo hata leo pale mahali.
katika mlima wa Bwana itapatikana.
Ndio. Ndio.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu
mara ya pili kutoka mbinguni,
mara ya pili kutoka mbinguni, akasema,
akasema, nimeapa kwa nafsi yangu,
nimeapa kwa nafsi yangu.
asema Bwana.
Rudia tena.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu,
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu. Rudia tena.
Akasema,
Akasema Bwana,
nimeapa kwa nafsi yangu.
nimeapa kwa nafsi yangu. Rudia tena.
Akasema,
Akasema Bwana,
nimeapa kwa nafsi, nimeapa kwa nafsi yangu,
nimeapa kwa nafsi yangu. Endelea.
asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao,
Anasema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
mwanao wa pekee. Katika kubariki
Hakika katika kukubariki.
itakubariki.
Pigie Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Changanya shangwe na vigelegele. Sasa umejua maana ya sacrifice sasa. Umejua sasa. Umejua sasa. Kwa hivyo hata ukipewa bahasha umejua ni kwa sababu gani. Kama wakutosikia tayari, iache tayari. Nenda. Lakini yule anayejua ni nini anachokifanya mbele za Bwana atachukua bahasha yake. Anajua ni kipindi changu cha kwenda kuzungumza na Mungu. And I need blessing. Nataka kumwonyesha Mungu kwamba mimi ni mwaminifu. I am faithful. Waongo wako wangapi? Hakika kukubariki nitakubariki. Mungu anaapa kwa nafsi yake. Hilo halitapita. Anaapa. Mama, yani Mungu anaapa kwa nafsi yake. Sijaona mama kama wewe. Ninaapa. Hakika kukubariki utasikiaje? Ha? Mzee Mungu anaapa, wasinzia. Mungu anaapa. Hakika kukubariki nitakubariki. Kwa sababu ameona moyo wa haya. Moyo wako umeonekanaje? Najua hivi basi wajiuliza maswali haya, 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 haya. Tunamaliza. Haya, maliza sasa.
Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuizidisha nitauzidisha
Ndio. Nitakuzidisha. Endelea.
uzao wako kama nyota za mbinguni,
Uzao wako kama nyota za mbinguni,
na kama mchanga ulioko pwani.
na kama mchanga ulioko pwani. Yaani hizo baraka zitakuwa kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko. Mimi nikichukua kidole changu sasa nikifanya hivi, nikikwambia hesabu huu mchanga ulio hapa, utahesabu kweli wewe? Yeye anaambiwa Amen, amen, amen. Chukua basi ha? Kama mchanga wa nini? Kama mchanga wa nini? Zote ni baraka hizo. Endelea sasa, maliza.
Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Piga Yesu makofi. Haleluya. Nyinyi mlikuwa mjui sadaka inasimama wapi? Sacrifice. Hakuna adui atakayesimama kinyume nawe. Hakuna. Hakuna adui atakayesimama kinyume nawe. Kama unatoa sacrifice, lazima warudi chini maadui zako. Lazima wakutambue who are you. Lazima wakutambue, na hii ndiyo maana ya sacrifice. Safi sana. Mbona wengine hawasemi amen hapa? Umejua maana ya sacrifice mama? Ulikuwa hujui, lakini sasa umejua. Eh? Haya, mwingine nieleze kwa kifupi maana ya sacrifice ni nini sasa? Ulikuwa sinzia.
Ile ni sadaka ya kumtolea Mungu. Kama okay, that is tuseme hiyo.
Kueleza. Haya, ngoja tuone kama utasaidiwa na mwingine hapa. Tuende nalo mzee. Maana atanganya Kigiriama, Kiswahili, Kizungu, kavingiriranire. Haya fambire.
Ni kukamilisha amani.
Kukamilisha?
Imani yako katika roho yako.
Kukamilisha imani yako. Haya tupe habari.
Sacrifice ni kuonyesha uaminifu.
Kuonyesha uaminifu kwa Mungu wako.
Kwa Mungu wako.
Umefika pale kwenyewe. Na wewe?
Kuonyesha uaminifu kwa Mungu.
Wameonyesha uaminifu. Haya, mzee wetu hapa. Hata maiki inakukataa. Mzari huyo no. No, no. Wacha turudi hapa.
Ni tendo la imani.
Ni tendo la imani. Wewe?
Tendo la imani na kumpenda Mungu wako.
Tendo la imani na kumpenda Mungu wako. Kutoa sacrifice. Lakini si kwa ajili ya ukombozi wa familia. Wewe kwani usikii wahubiri wanahubiri hivi? Vunja madhabahu. Twende nalo mama. Si mchezo, maana unatakiwa yale yote uliyozungumziwa uyaform kwa neno la sekunde moja, si mchezo.
Kiwango cha imani.
Haleluya. Unapotoa sacrifice ni tendo la kujaribiwa na kuonyeshana kwamba wewe ni mwaminifu kwa Mungu wako. Amen. Sadaka ya sacrifice kama hukutoa haizuii muujiza wako uponyaji. Kama hukutoa haizuii muujiza wako wa kubarikiwa. Usisononeke moyoni mwako kama hukutoa sacrifice, useme sitapona. Hutapona kweli. Amen. Haleluya. Uponyaji through the blood of Jesus. Ni sawa. Lakini sadaka yako ya sacrifice ni kuonyesha kama wewe ni mwaminifu kwa Bwana. Na bahasha zote zitakapotolewa hapa ni sawa uchukue, kwa sababu ni Mungu amesema. Mungu amesema uchukue. Kwa hivyo ukichukua unaenda kuzungumza na Mungu wako. Simama na miguu yako pale ulipo. Malaika walikuwa wanangojea hivyo tu. Asante sana cameraman, Mungu akubariki sana. Huyu Shanza na kibarua.